Mauaji ambayo imejitokeza tena hapa jana, mmoja wa kwenyu Kiwashe amepigwa tena kwa risasi. Jambo hiyo unaitazamaje?
Kwa kweli ni jambo ambayo tulisikitika kwanza kwa kupata habari ya kuwa Sheikh Jamali Musa ameweza kuuliwa naye. Hii imekuja ni baada ya Sheikh Alamini akiwa ni mkuu kiongozi wa mji wa Beni wa Kiislamu na wilaya alipouliwa. Kwa kweli jambo hili tunasikitika sana na tena sana mno kutokana na haya mauaji. Ndio maana kabisa tunaomba haraka iwezekanavyo serikali iweze kitusaidia kwa kumaliza janga kama na hili, kwa maana tumeona ni janga kubwa limeingia katika dini yetu ya Uislamu.
Wakati unaona mauaji inakuwa hivi nyingi, ni kusema wanawatafuta tu Waislamu ama je?
Ndio, kwa kweli mauaji kama na haya imetokea, sidhani au ndio nikubali au nikatae kusema kuwa Uislamu ndio unatafutiwa, kwa maana ukiangalia kila imamu au kila mtu yote ambaye akipenda tu kuzungumzia katika mauaji ya Beni, wako na mtafuta tu kondo zake waweze wakimuua. Kwa kweli hiyo ni jambo mbaya sana. Hata ukitizama na watu wengineo tu ambao wakizungumza katika hali tu za Beni, ukitizama ndio ambao mna habari nyingi, ukiangalia hata kuko na baadhi ya watu wakikuwa wanazungumzia tu katika mauaji ya Beni, wanatafuta mtu anauliwa, anauliwa. Kwa kweli hili ni jambo, kwa kweli tunakosa ni nini ambacho kimefika kwa watu mpaka mtu kamate risasi uwe mwanadamu mwenzako. Kwa kweli hili ni jambo ambalo mbaya. Kusema ke ni Waislamu wanafuatiwa, ndasema ndio, kwa maana hii muda ni si ndio ambao wako wanatufuata, lakini kwa kweli ukitizama ni jambo mbaya sana. Juu ukiangalia kuko na ndugu zetu ambao ni mapadri walikuwa katika sehemu za huko Mbau, nao mpaka sasa hawajulikani wapi waliko. Mapadri jana ilikuwa ni mapadri, yani kanisa ya Katoliki, leo ni sisi Waislamu. Hatujui kama kesho itakuwa pia ni wanani. Kwa kweli hii ni jambo ambalo tunasikitika sana, bwana journalist.
Ni kusema hamna woga tena kukusanyika, sababu zaidi sana wale watu ambao wanafariki kwa risasi ni kwenye tu nje ama ndani ya msikiti. Unadhani kwamba jambo hili haliwezi kuwazuia Waislamu kutokufika kwenye maibada?
Ndio, kwa kweli nadhani halitasumbua Uislamu, kwa maana katika Uislamu tuko na nguzo ya sita ya imani inayoitwa kadari. Na hii kadari tunaamini ya kuwa kheri na shari inatokana ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Waislamu nadhani hawataweza kurudi nyuma, na unadhani wakati tunapokusanyika pamoja, Qur'ani ndio inaturuhusu. Ni katika Qur'ani sura yake ya 62 aya 9, Mungu anatuambia ya kuwa lazima tuweze tukakusanyika pamoja huku tukimwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Waislamu hawana shaka, hawana la kusema eti ya kuwa watarejea nyuma. Hii ni katika ni ili imani yetu igande, na Mungu anasema hatutakuwa na imani mpaka tupate misukosuko ya wale waliopata waliokuwa kabla yetu. Na wale waliokuwa kabla yetu katika zama za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, pia walipata, waliuliwa, wengine walifanya make maasi mengi sana wale yofanyizia. Kwa hivyo kwa kweli Waislamu ambao wamesoma sira ya dini ya Kiislamu na pia wanasoma na imani za Kiislamu hawatarejea nyuma, lakini yaweza huenda ikichezesha imani ya baadhi ya watu, lakini nadhani Waislamu tuko pamoja, hawataweza kabisa kubali jambo hili, wataendelea tukusanyika pamoja na hatutakuwa na hoga kukusanyika pamoja, au tunasema tutakuwa na hoga kutozungumzia mauaji ya Beni. La, hatuna hoga kabisa, tutaizungumzia kwa mauaji ya Beni ni mauaji ambayo hayalingani na dini ya Uislamu. Uislamu haujawahi kufundisha mtu namna ya kuua mtu mwenzake, hapana. Uislamu umefundisha namna ya kuua nyama, hata na nyama yenyewe wanatuambia ukitaka mchinja nyama umchinje kwa upole, lakini leo angalia sasa unachinja mwanadamu kimakusudi au unaua mwanadamu. Hiyo kabisa kwa kweli sio Uislamu.
Lakini tukiendea mwisho, wakati tunaona serikali na majeshi ambao wamewekwa hapo na pale, unataka nini ifanyike ili muwe na uhuru na Waislamu wasipigwe tena risasi?
Ndio, kwanza ningelipendelea serikali iweze kwanza ikisekirize mamoske zetu pamoja na maimamu. Na ile serikali wakati imekuja, ndio maana kabisa tunashukuru sana hii etat de siege ambayo iko, na tunasema kwa kweli tunaiunga mkono.
Na Mungu kabisa aisaidie iweze ikifanya la kulihali imalize mauaji ya Beni. Kwa kweli hii imeleta mate mingi sana katika vinywa vya watu, na ndio tunaomba wajeshi, Mungu awasaidie, awapatie nguvu, wamalize wale ambao wanaendelea kufanya mauaji katika sehemu za Beni na pembezoni. Na hasa kwanza ni mwito wetu wa kipekee, tunaambia pia jeshi na askari polisi wawe kabisa tayari kwa kuja kusekirize mamoske zetu na kusekirize maimamu wetu, kwa maana hivi sasa maimamu wamekuwa hatarini. Kwa maana hatujue jana ilikuwa Liamini, leo ilikuwa ni Sheikh Jamali, hatujue nani ndio mwenye ambao tena wameendelea wakiangalia angalia wakivize kwa siku zinazokuja. Lakini kwa kweli tunaomba serikali na jeshi itusaidie katika kuleta usalama, hasa kusekirize mamoske zetu pamoja na wale ambao ni maimamu.